Kwa session ya praise and worship. So nakaribisha praise and worship watuongoze katika hiyo session. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na wakati tusiangalie namba hivi yenye empty, najua malaika. Haleluya. Tumekuja kumsifu maana Mungu anakaa katika sifa na maabudu, si ndio? Kama ni kuimba tuimbe, na kama ni kucheza tucheze, na kama ni kupiga vigelegele tupige vigelegele. Haleluya. Inua mikono useme ni Bwana.
Useme ni Bwana.
Oh, inua mikono sema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Ah, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Solo tupeleke, piga tu makofi sasa. Piga makofi. Ah, ukicheza tu kidogo kwa Yesu. Ah, cheza kwa Yesu sasa. Ah, wapi vigelegele? Ai. Cheza kwa Yesu, cheza. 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 Ah, sioni ukicheza. Wapi tabasamu ya Yesu? Cheza sasa kwa Yesu. Ai, unachezeaga wapi? Oh, inua mikono sema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua. Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono juu. Ah, inua mikono yako sema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono. Ah, inua mikono sema ni Bwana, Bwana, Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Aya. Ah, inua na macho yako tazame Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Yeah. Oh, inua na macho yako sema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono. Ah, inua na moyo wako tazame Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono. Ah, inua mikono sema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Ai, oh, sema ni Bwana. Ah, ni Bwana. Oh, ni Bwana. Ah, ni Bwana. Yeah, ni Bwana. Oh, ni Bwana. Ah, ni Bwana. Oh, ni Bwana. Ah, ni Bwana. Ah, ni Bwana. Ai, piga makofi ya juu. Ah, cheza. Makofi ya juu. Piga. Ai. Kula tu muziki wa Yesu. Unachezeaga wapi? Ay, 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 ay. Ai. Sioni mkicheza, weka tabasamu ya Yesu sasa. Ai, weka tabasamu ya Yesu. Cheza, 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 cheza. Ai, wapi vigelegele? Ah. Oh, shangwe twaimba shangwe, utukufu ni wako.
Shangwe twaimba shangwe, utukufu ni wako.
Ah, shangwe twaimba shangwe, utukufu ni wako Baba.
Shangwe twaimba shangwe, utukufu ni wako.
Ayaya. Oh, shangwe twasema shangwe, utukufu ni wako Baba, Baba.
Shangwe twaimba shangwe, utukufu ni wako.
Ayaya. Oh, shangwe twasema shangwe, utukufu ni wako Baba, Baba, Baba.
Shangwe twaimba shangwe, utukufu ni wako.
Ayaya. Ah, shangwe twasema shangwe, utukufu ni wako Baba, Baba.
Shangwe twaimba
Ai, ah, shangwe twasema shangwe, utukufu ni wako leo Baba.
shangwe, utukufu ni wako.
Oh, Shangwe, twapiga shangwe, utukufu ni wako Baba, Baba.
Twaimba shangwe, utukufu ni wako,
Ai, utukufu,
Utukufu ni wako,
utukufu ni wako,
sifa,
sifa zote ni zako.
sifa zote ni zako, utukufu
yeye Baba,
Utukufu ni wako, sifa
ni zako, sifa zote
sifa,
zote ni zako.
ni zako,
utukufu, sifa zote Baba, utukufu ni wako, sifa, utukufu, sifa zote, aya ya ya ya, ai, utukufu, sifa zote, ah, Baba Baba, ai, weka mikono yote miwili juu sasa, nataka kumuinua.
Utukufu ni wako, sifa zote ni zako. Utukufu ni wako, sifa zote ni zako. Utukufu ni wako, sifa zote ni zako. Utukufu ni wako, sifa zote. Utukufu ni wako, sifa zote ni zako. Utukufu ni wako, sifa zote.
Ai, inua, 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 bariki, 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 bariki.
Yes, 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 yes.
Ai, luwe, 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 luwe Yesu, luwe, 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 luwe Yesu, luwe, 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 luwe Yesu, luwe.
Yue, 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 yue.
Danse, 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 danse Yesu, danse, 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 danse Yesu, danse, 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 danse Yesu, danse.
Danse, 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 danse.
Cheza, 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 cheza Yesu, cheza, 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 cheza Yesu. Ai, piga shangwe ya juu sasa. Wapi makofi ya juu? Ah, wanadada wapi kele? Ai. Ah. Tunasema Bwana Yesu anamelemeta. Ay, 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 ay. Rolling down. Oh, Bwana Yesu anameremeta. Oh, Yesu anameremeta. Oh, Yesu anameremeta. Ya, ya. Oh, Baba anameremeta Baba. Ah, Yesu anameremeta. Oh, Yesu anameremeta. Oh, Baba anameremeta. Oh, Yesu anameremeta. Mwadhimishe Bwana kwa makofi, mwadhimishe Bwana. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Asante Yesu.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Aya, sasa ni mnaweza keti chini, you can sit down. Sasa ni wakati wa ushuhuda. Kama kuna mtu yote ako na any testimony chenye Mungu amemtendea, mnakaribishwa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Jioni ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawanijui, ni Mama Rose Majala. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nasimama mbele yenu kuwashukuru na nikishuhudia kwamba Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amenitendea mambo makuu. For the last 2 weeks nilikuwa siko na nyinyi, nilikuwa nimesafiri, tulikuwa tumefiliwa na ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile hali nilimuona Bwana, kwa sababu mipango yetu sio mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivyo, nilikuwa nataka, nilipopata habari kwamba amelazwa, nikawa napanga kwenda siku nyingine, na nikapanga kwenda Tuesday, na hivyo alikuwa amelazwa Friday. Sasa nikapanga nitaenda Tuesday ama after Tuesday. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sauti nyingine ikawa inaniambia kwamba harakisha uende umuone ndugu yako. Nikalala hiyo Ijumaa, Jumamosi nikaenda shambani. Niliporudi jioni nikasikia sauti ikiniambia, Jumapili hata ukishiriki ibada ya kwanza na ya pili unaondoka. Nikamwambia mume wangu, baba, nasikia niende nyumbani kesho. Kwa hivyo nitafundisha Sunday school first service, na second service. Akaniambia kama unaenda nyumbani we fundisha tu ibada moja Sunday school ya asubuhi, alafu uende jioni, uende after that. Nikamkubali kweli, nikafanya hivyo, nikafundisha Sunday school, kaenda nikapaki vitu vyangu nikatoka. Nilipofika Voi hospitalini nikampata hali yake ni mbaya, na nikawa namuombea. Nilifika, ukimuita anasikia, anafungua macho anakuangalia, alafu anafunga. Sasa mimi nikawa namuombea tu, Mungu, ulisema tunapoombea wagonjwa wanapona, tunapotubu kwa niaba yao wanapona na unawainua. Kwa hivyo nikawa nina imani kwamba nikimwombea ndugu yangu atainuka. Bwana Yesu asifiwe. Nami nilikesha nikiomba na kumlilia Mungu na kumwita Mungu kwa ajili yake. Usiku kucha nimesimama tu na kumlilia Mungu. Vile nilikunywa chai Jumapili asubuhi, nilienda hivyo usiku mzima, asubuhi ikafika nikimlilia Mungu kwamba amponye, kwamba amsaidie. Ilipofika saa 5 tukampeleka x-ray. Akaenda akapigwa x-ray ya kifua, maana alikuwa na breathing problem sana. Tukampeleka tukamregesha. Tulipomregesha nikasikia moyo wangu maombi hata yamebadilika. Naomba Mungu amtakase, amsamehe, amsamehe, na nikumwambia ndugu yangu, shikilia Yesu, simama na Yesu, simama na Yesu tu, usiogope. Tukaendelea hivyo mpaka saa 9, hali ikawa worse, na tukaendelea hivyo mpaka saa 10. Wapendwa, nilimuona tu akinyamaza hivi nikiwa nimemshikilia hapo karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na from there yale maumivu aliyokuwa nayo mengi, akiwa ameharibu uso, baada amenyamaza, alikuwa aligeuka sura, akawa yani hana maumivu tena, akawa ni kama mtu amelala. Nikawa namuuliza Mungu, haya ndio mapenzi yako kwamba nije nikae naye mpaka dakika mwisho, mpaka nione pumzi zake za mwisho? Wapendwa, ilikuwa si kazi rahisi, lakini kwa maombi yenu niliona Bwana akinisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Japo nilikuwa nashindwa sana, lakini niliona Bwana akinisimamisha, na nikashukuru Mungu kwa sababu nilijifunza kutayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana huo usiku wote nilikuwa nikimwongelesha kwa masikio, nikimwambia simama kwa Yesu, usiangalie kwingine, samehe, samehe dhambi zote, samehe wa wote, nawe Mungu, na sisi tunatubu kwa ajili ya makosa yako na tunasamehe kwa ajili yako. Wewe muangalie Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikamtayarisha the whole night, mchana wote, na hakika nikawa sitaki hata kukaa mbali, nataka nikae tu pale pale kichwani pale, na hivyo nilifanya, na mpaka nikaona pumzi yake ya mwisho akimaliza na akanyamaza hata kule kuhema. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu ni asante kwa sababu umenisaidia kutayarisha ndugu yangu, na nikawa na imani kubwa kwamba ndugu yangu ameenda na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua neno moja, maumivu yanaweza kakuzidi ukatoka nje ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa naomba Mungu hata kama maumivu yanamzidi asitoke kwa imani, asimame kwa imani mpaka saa ile atakapoenda kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ilikuwa hivyo, na wapendwa, tukakaa. Baada yeye kufariki, nikarudi siku mbili, nikarudi hapa, ndio tukaenda tukamstiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, nilimuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niliona Mungu akinifundisha jinsi ya kutayarisha mtu anapolemewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana maombi yalibadilika. Niliona tu kumsongeza kwa Bwana. Saa ingine hata bila mimi kujua, hata wifi yangu ananiambia, ai wifi, kwani unaomba vipi? Kwani unasemaje? Namwambia hata sijui, lakini nasikia kumsongeza ndugu yangu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki sana.
Vile neno lake linasema tunapolemewa tumwite, na kweli nilipokuwa nashindwa nilikuwa namuita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana saa nyingine unaweza tashindwa kukosa nafasi ya kulia kwa sababu saa ile unalia bado utangoja unyamaze, lakini watu watakuuliza, ha, mama tunafanya nini? Ama mama inaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nashukuru sana. Najua wengi wenu mlijua na mlituombea na mkatusupport, na kweli tukaona upendo wa ajabu. Bwana wabariki sana na watende mema.
Haya, praise God. Tunaamini Mungu huwa ni mwema kila wakati, si ndio? Haya, mwingine mwenye ako na ushuhuda, hata kufungia mtu. Karibu tu kama unasikia unataka kuja kutoa ushuhuda, nakaribisha. Haya, kama hakuna mwingine, ningependa kuchukua fursa hii kuombea ushuhuda wenye mama ametoa. Kwa hivyo ningeomba dada yetu Lea uje ufanye maombi kwa sababu ya ushuhuda. Karibu.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, watakatifu, twaja chini ya miguuni mwako tukisema asante kwa jioni njema ambayo umekuwa pamoja nasi. Tunasema asante kwa maana umetulinda tangu asubuhi hadi sasa. Tunasema asante Masia. We come before thee giving you thanks and glory, Jehovah, even for the testimonies, Lord, that you have been given, my Father, to our mother, Jehovah, that you comforted them, Lord, and you gave them strength, Jehovah. We come to say thank you, my Father, that even those who have given a testimony, my Redeemer, I know there is one and each and every one of us that you have done something in our lives, oh God. Even as life, Jehovah, it's a testimony to you, my Father. We thank you and we adore your holy name, my Father, because you are the King of Kings and you are the Lord of Lords, Jehovah. May you cover us, Lord, with the precious blood of Jesus Christ, oh my Lord, even that next time, Father, that we shall come here and testify about your goodness, O Lord. And I do pray this, believing and trusting in the mighty name of Jesus. Amen.
Thank you so much. Praise God. Sasa ni wakati wa kutayarisha mioyo yetu kwa the word of the day. Ningependa kukaribisha praise. Tuimbe nyimbo ya kukaribisha mnenaji wa leo. Karibuni.
Tusimame. Nitakushukuru namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Sema.
Wewe namna gani?
Oh, nitakushukuru kwa jinsi gani Baba? Nitakushukuru namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Sema.
Wewe namna gani?
Wewe namna gani?
Oh, nitakushukuru kwa njia gani? Nitakushukuru kwa njia gani Baba? Nitakushukuru namuna gani Baba?
Wewe namna gani?
Oh, Mungu wa salama, oh, Mungu wa salama Baba,
Namna gani? Baba namna gani?
oh,
Baba namna gani?
isema,
Wewe namna gani?
oh, Mungu wa mapendo Baba, namuna gani Baba?
Namna gani? Baba namna gani?
Oh, Baba, Baba,
Baba namna gani?
yeah.
Namna gani?
Sema
Wewe namna gani?
Mungu wa salama,
Baba namna gani?
Mungu wa salama Baba,
Namna gani? Baba namna gani?
Sema
Wewe namna gani?
Oh, Mungu wa huruma,
Baba namna gani?
Oh, Mungu wa huruma Baba,
Baba namna gani?
Oh, namna gani?
Baba namna gani? Wewe namna gani?
Praise God. Let's pray. Dear Lord Father, we are before you. We honor you, God, and glorify you for who you are. Lord Jehovah, we are here to hear from your throne of mercy. Lord, release your spirit to speak to us. We declare our ears are opened, Lord, to receive from you. And Father, Lord, this world will bear fruit in our hearts. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Tunaweza keti. Praise God. I'm Cynthia Musyoki. Nimeokoka na ninampenda Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. I'm going to share in the next few minutes the word of God, and I'm going to base my teaching on fellowship. Praise God. Or in other language, what we do call koinonia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amesikia koinonia, si ndio? What is koinonia? Koinonia, or in other word, fellowship, is shared life extending beyond social gathering kama hii to supporting one another, prayers, and the list is so long. Hizo zote ziko incorporated in fellowship. Praise God. Fellowship is not only coming here, venye tumekusanyika hapa. It is extending beyond what we can see with our own eyes. Praise God. And I'm going to draw the context of our teaching on 1 Samuel chapter. And I won't read the whole chapter, but I'll share some insights nitafanya kila mmoja haelewe, na nitatumia lugha imechanganyika, so I hope utashika kakitu hapo ndani. As we all know, 1 Samuel is starting with telling us about the life of Elkanah. Elkanah was an Ephraimite na alikuwa na bibi wawili, that was Hannah. We understand that from the first chapter going down chini, realize Hannah hakuwa na mtoto. Although baadaye in the next chapters tunakuja kuona alipata watoto. But we can see Peninnah with children. And I was trying, as I was reading these scriptures, I was trying to bring myself into the shoes of Elkanah. We understand from these scriptures, every year, the Bible records every year, not one single year. Every year, Elkanah could take his family to Shiloh. Praise God. Shiloh hiyo time ilikuwa like watu walikuwa wanaenda kuabudu mahali pale. The same way we have gathered here today. We are in Shiloh. Praise God. We have come here in Shiloh. Praise God. Na walikuwa pale, kuwa wanaenda tu, walikuwa wanaenda kama wamebeba dhabihu. Praise God. They used to go there with sacrifice, to worship and sacrifice to the Lord. Praise God. And you realize in this sacrifice that they were giving to the Lord, they were also taking part of it. Praise God. Wanaoffer, alafu kuna part of it wanachukua, they share amongst themselves. And ukisoma from hizi zinaitwa Book of Laws. Yeah. Ukisoma Book of Laws, you understand how sacrifices zilikuwa zinafanyika.
una realize kuna sacrifice zilikuwa zinatolewa Mungu completely, and men were not supposed to take part, to take share of it. Lakini in this case una realize kuna sacrifice zenye zinatolewa and you have to take part of it. Na unapata hizi sacrifices ni kama peace offering, fellowship offering. Na hii ndo tunaona Elikana alikuwa anatoa. And in other terms we can put it in a way that Elkanah and his family walikuwa wanaenda kufellowship. Bwana Yesu asifiwe. Not that was well with Elkanah, because alikuwa na bibi alikuwa anapenda sana. The Bible records that alikuwa anapenda Hana sana, lakini hakuwa na mtoto. Praise God. Alikuwa bado katika hiyo hali anafuatilia kutolea Mungu dhabihu na hata kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. And I was meant to understand that it is in this fellowship Anna anakuja kuelewa, like, I'm not only taking part in eating the meat and maybe rejoicing with the other people, but I'm also going beyond the gathering, beyond what other people are doing and praying to my God. Praise God. It is in Shiloh unapata Hana anajielewa. Not everybody. Hana alijielewa. Bwana Yesu asifiwe. We are in church. Na najua wengi wetu tunakuja kanisani, lakini ni wangapi tunajielewa? Tunajiondoa katika ile social gathering, tunaenda tunamuita Mungu binafsi. Praise God. Unajiondoa kwa ile kongamano. Kama yesterday tulikuwa town, we were distributing bread. Maybe unaweza pata tulikuwa pale tu tunapeana mkate, lakini kulikuwa na Hana pale mwenye alikuwa anachukua hiyo mkate anaambia Mungu, as I give this to the poor, may the heavens remember me. Praise God. As I share, may the kingdom of God respond, not only with dew, but also with favor. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tunakuja kanisani? Una realize Bible hapo kwa hiyo chapter 1 ina record kulikuwa na sons of Eli who were Phinehas na Hophni. And you realize these sons were so wicked. In second chapter of Samuel unapata they were so wicked to extent that walikuwa hata wanalala na wale wanawake walikuwa kanisani. Elikana hakuangalia wanafanya nini kanisani. He understood his God. Praise God. Hakuwa tu anaangalia mchungaji anafanya nini. Kazi yangu ni kuabudu Mungu. Sisi binadamu tuko na weakness. Unaingia kanisani, wewe ni kuangalia bibi ya mchungaji ama ni kukuja kuabudu Mungu? Unaangalia kiongozi wako, unaangalia sijui, unaanza kujipa excuse, mimi sitaabudu maana huyu pastor nilimpata akifanya hivi. Worship is personal. Praise God. Worship si huyu Mungu akianza, wakati Mungu alianza kudeal na Phinehas na Hophni in the other chapters hapo 2 3 kusonga hivyo, ausikii watu wengine walikuwa wanadiliwa na wao na Mungu. Praise God. Unasikia and everything with Israel was well. Praise God. Lakini Mungu akakuja akaachilia kasi kwa kina nani? Kumbusha mwenzako acha kuhukumu watu. Remind them, acha kuhukumu watu. Achia Mungu kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na uache kuangalia the next person anafanya nini. The good thing you can do to that person, muhubirie. Kama ataendelea kufanya hizo vituko, kama amepata neno, mwachie Mungu. Praise God. Mwachie Mungu. Wewe usikuwe tu wewe ni connector wa kwenda kusambaza vitu zenye hazina miguu. Bwana Yesu asifiwe. As we are like serving God in this St. Mark's, I just pray God that we walk with spirit of understanding. We are not mere people. Bwana Yesu asifiwe. We are sons in the kingdom of God. At the moment you understand your son, hauhitaji kuambiwa baba yako ni yule, maana unamjua. Praise God. And to understand what our Father tells us, niabudu. Praise God. With all your heart, with all your soul, with all your mind.
Not with only your heart, kila kitu. Praise God. It reaches a point unasikia mtu akisema mimi, anasema kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na nyumba yangu na chochote kinaingia kwangu, chochote kiko under my roof, lazima kiabudu Mungu wangu. Praise God. Hata unaambia mapepo, nyinyi na hata mimi lazima tuabudu Mungu wangu. Shetani atakukaribia. Anajua akiingia kwako lazima aabudu Mungu wako. Atakimbia, atakimbia. Another verse as you continue to read hiyo second, it's not second Samuel, second Samuel, tunasoma First Samuel. Samuel unakuja una realize imekuwa recorded that Ark of Covenant ilichukuliwa kwa zingine, lakini Dagon ilipatikana imeinamia Mungu. Praise God. So hiyo inakukumbusha nini? Na hiyo inakuambia nini? As long as you understand your position in Christ, you doesn't need like kukuwa mocked na hizi vitu Penina anakuambia. Ati huyu anakuambia hata sauti yako ikuagi mzuri ukituongoza kayo, hata hujui kuhubiri. No, you understand you are son of God. Na tunaambiwa grace increases with time. Hauwezi anza ukiwa perfect. Praise God. Usichoke kuomba, usichoke kufanya hiyo kazi mzuri unamfanyia Mungu. God will perfect you. Bwana Yesu asifiwe. Ana alienda hizo siku zote akiomba until siku moja, now Eli comes in. Praise God. He was sent. Time ilikuwa imefika. Praise God. What if hiyo siku Ana hakwenda Shilo, muujiza wake angeupata. Praise God. Lakini muujiza wake ulimpata akiwa prepared, kama amepiga magoti na akaomba Mungu, akamwambia Mungu kila kitu yenye angetaka afanye kwa maisha yake. And the good thing with Eli ni ali declare peace. Praise God. Hakuna kitu mzuri kama amani. Praise God. Hata ukiwa na mashida mingi aje ukapata amani, you are still hopeful ya kuwa hata nikipitia haya bado nitashinda. Fellow brethren, my prayer is today and even for the coming days ya kuwa tutadwell ndani ya Mungu na hatutaallow vitu zenye zinazunguka huku kando zi affect our serving. Praise God. As you serve on Thursday, I know you'll be here for prayers. Usiangalie yule anaomba aje. No. Focus with your God. Praise God. Whole focus on your God, on your God. Unaweza pata yule anaomba lakini Mungu wake si Mungu wako. Praise God. That's why you hear somebody like Gideon, he knows God like Jehovah, God of peace, Jehovah Shalom, right? You realize mtu kama Abraham anajua God in another dimension, Jehovah Jireh. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza pata you are praying to God the provider. Huyu anaomba Mungu the deliverer. Though it's the same God, but we have different dimensions of understanding our God. Praise God. Focus with your God, the God you know, until he reveals himself more and more unto you for you to keep understanding him. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kumfanyia Mungu kazi. I was not here to stay for long. Mahubiri yangu imefika hapo kwa leo. Amen.
Praise God. Thank you so much for that word. Naamini we've all been blessed by that word. Sasa hii ni wakati wa kutoa sadaka. Tujitayarishe kutoa sadaka. Tukipata nyimbo kutoka Praise and Worship.
Tusimame. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu, hatukati tamaa kwa neema ya Baba. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu, hatukati tamaa kwa neema. Tunasonga mbele kwa sababu
Songa mbele kwa sababu ya Mungu, hatukati tamaa kwa neema ya Bwana.
Baba.
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu, hatukati tamaa kwa neema ya Bwana.
Tunasonga mbele,
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu, hatukati tamaa kwa neema.
Tunasonga mbele,
Hatukati tamaa kwa neema ya
Baba. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu, hatukati tamaa kwa neema, kwa msaada
Msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Kwa msaada wa Mungu
Msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu, hatukati tamaa kwa neema ya Baba.
Aya, tuombe sadaka. Our Heavenly Father, we come before you this evening to give you thanks for what each one of us have given today. I pray that you bless this offering, that it may do works in your house. In the mighty name of Jesus Christ, we pray, trusting and believing. Amen. Tunaweza kaa? Praise God. Nataka kuchukua this time kukaribisha Reverend wetu. Karibu Reverend. Welcome. Utufanyie maombi ya kumaliza ibada. Karibu. Tumkaribishe na makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Nashukuru sana kupata nafasi kushiriki pamoja nanyi leo, na nashukuru sana uongozi wa Kayo kwa kuchukulia hii wiki yenu very serious. Asante kwa mahubiri na Mungu awatie nguvu hata ikifika Sunday mambo yawe mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako. Tunakushukuru Mungu Baba kwa kutupatia neema ya kufika kwa nyumba yako jioni ya leo, kuwa na ushirika na kusikia neno lako, na kuomba Mwenyezi Mungu kwamba uendelee kututia nguvu, uendelee kuwatia nguvu vijana wetu wanapoendelea kuongoza ibada na kufanya kila shughuli ambayo Baba inahusika na wiki hii ambayo imewekwa mikononi mwao. Mungu wetu, tunaendelea kukuomba kwamba ukawatie nguvu, ukawabariki na ukawalinde kutokana na hatari zote, ili Mungu Baba hata ifikapo Jumapili na kuendelea, basi Mungu Baba ukawasimamishe katika imani. Mungu wetu, tunaombea kila mmoja ambaye anahesabika katika congregation hii ya St. Stephen Bamburi, mahali popote watu wetu wako, Mungu Baba, tunaomba kibali chako juu yao. Na sasa Mungu wetu, imefika jioni, wakati wa giza, tunaomba uendelee kutulinda usiku kucha, uendelee kututetea na uangalie Mungu Baba hata mahitaji yetu, ukatusaidie ili tukafikie yale ambayo tunatarajia kutoka kwako. Sasa Mungu wetu, tunaomba ukatuongoze na ukatulinde, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Asante. Na sasa Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu ageuze uso wako na kuwapatia amani yake. Na baraka ya Mungu Baba mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi na ikae nanyi daima. Amen.
Praise God.